E bana, Bidada Nandy anazidi kutukanushia kwamba hayuko na ujauzito, yani kwamba sio mama kijacho. Na wasiwasi umeibuka wapi? Wasiwasi umeibuka pale ambapo watu hawaelewelewi moja kati ya profile picture ya Nandy katika WhatsApp yake. Sasa amechomoa madai ya kunasa mimba. Nandy ameweza kuchomoa, na kiukweli Faustina Charles ameweza kuzungumza kwamba watu wengi wanahofu ya kwamba huenda akawa ni mama kijacho, lakini ukweli ni kwamba yeye bana hana mimba. Ameshapata maswali mengi sana kuhusiana na tumbo lake, lakini pia ameweka picha ya mwanamke mjamzito kwenye profile yake ya mtandao wa WhatsApp. Hivyo amekuwa akipokea maswali mengi kuhusiana na hiyo profile. Sasa naye akazungumza, akafunguka, akasema kwa kweli sina mimba. Kuna wakati mwingine watu wanaangalia vibaya, yani wanafananisha shibe na mimba, hapo ndipo wanapofeli kabisa, alisema Nandy, ambapo pia inadaiwa penzi lake pamoja na msanii wa Bongo Flava William Limo ambaye ni Billnass limevunjika. Haikuishia hapo, tukaenda pia kwa Billnass. Ukiingia katika Instagram ya Billnass kwenye profile picture yake ameweka kapicha kadogo cha mtoto wa kike, hii ikiwa inamaanisha ya kwamba yamkini Billnass akawa anatamani kuwa baba kijacho, yani anatamani kuwa na mtoto, lakini kwa upande wa Nandy basi yeye bado hayuko tayari, ama ikute kweli ni mama kijacho lakini tu anatufunikia funikia. Lakini sasa sisi tunataka tuulize tu swali moja kwako wewe ambaye unatazama na kutusikiliza, kwani kuna ubaya gani pale ambapo star ama socialite anakuwa ana ujauzito ama anakaribia kuwa mama? Unajua kuna ile tu tunaona ma socialite wengi wanakana kwamba wao sio wajawazito na vitu vingine kama hivyo, wanakuwa wanakataa, lakini at the end of the day tunaona kabisa wanajifungua, na ndio sasa ikikaribia ile wao kwenda kujifungua wakati wanafanya baby shower, ndo tunaona kwamba okay, kumbe huyu alikuwa kweli mjamzito na vitu vingine kama hivyo vingi tu ambavyo huwa vinaendelea kwa masocialites, kwa wasanii, na tunaviona kwenye mitandao ya kijamii. Tuzungumzie tu mfano wa bidada ambaye ni Amber Lulu, lakini kuna Aunty Ezekiel, kuna wadada wengi wengi tu ambao walikuwa wanakana kabisa, lakini at the end of the day tunakuja kushuhudia wanaingia leba, wanajifungua na wanakuwa na watoto, alafu sisi tunaendelea kudhibitisha yale maneno ambayo walikuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii sana kwamba wao wanaweza kaa ni mama kijacho, lakini wanakana wanakimbia lile swali. Bana, hii ni story ambayo sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, watu wakizungumza mambo mengi sana kati ya hilo penzi la Billnass pamoja na Nandy, lakini juu ya yeye Nandy kuweza kukanusha na kukataa kabisa na kukimbia hilo swala kwamba yeye basi ni mjamzito. Amekana, amekataa hiyo profile picture ameweka tu kwa sababu ana feel na yeye ndiye anatakiwa achague chochote cha kuweka. Lakini pia kuhusiana na Billnass kuweka kwenye public picture yake pale Insta, ukiingia kwenye profile picture ya Instagram kwenye account ya Billnass, basi utakuta pia ameweka kipicha cha mtoto. Vipi, inakuwaje kama hao wote wanatamani kuwa walezi sasa hivi? Basi tusubiri tuone, kwa sababu tunaelewa tena masuala ya mtoto. Mtoto ni kama moshi tu bana, huwezi kuuficha, si tutajua. Kazi ni kwako wewe kuweza kuachia comment yako, lakini hapo kumbuka kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.